Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Fungwa atobolewe macho. Kuna moja ile Simba jamani, ikishindwa isipochukua ubingwa nimwagiwe ndoo ya kinyesi miaka miwili, vitu kama hivyo. Na naona kabisa pale wamekutoboa bila shaka. Ni mchezo wa Simba na TP Mazembe, wamekupiga na msumari hapo. Uliruhusu wafanye hivyo?
Huu hapa msumari.
Ulitimiza ahadi yako?
Walikuja kufanya vurugu tu.
Baba.
Walikuja sababu niko sokoni pale na pale kuna shabiki sana wa Yanga. Baadhi yao wakaja kutimiza kama kwani Simba tumefungwa.
Watimize ahadi yao.
Simba tumetoa draw. Na kumbukeni kama hii TP Mazembe ni timu kubwa.
Wewe hukulijua hilo bwana.
Najua timu kubwa, lakini unajua huwezi kujaza uwanja bila kuhamasisha mashabiki.
Wewe ulisema Simba ikifungwa ama Simba ikishinda?
Niliwaahidi kwamba hata kitoa draw. Lakini kwa sababu kumbuka Manara alisemaje? Manara alisema kwamba Simba ina uwezo kumfunga Barcelona, Madrid, ina uwezo kumfunga mpaka nani ya PSG.
Lakini si hawajacheza nao. Wewe amekukuta Simba hawajashinda na wametoka draw.
Mimi nimesema draw. Lakini kumbuka huyo mtu tunamsemea draw ni mtu aina gani? Kachukua ubingwa mara 5 mfululizo.
Na kwa nini useme? Ngoja, ukulijua hilo ama kwa nini ulisema hivyo? Kwa hiyo ulikuwa na haki watu wakutoboe.
Nimesema hivyo kwa sababu ya kuhamasisha washabiki waje uwanjani. Sababu washabiki walikuwa waoga. Tayari kila mtu kimsikia anakuambia Mazembe, Mazembe tutaweza. Mazembe tutaweza. Nikamwambia jamani, hawa tunawapiga tatu hawa weupe tu. Wala msiwaogope. Mimi niko tayari kutoa macho. Lakini nini? Kuhamasisha washabiki wetu waje uwanjani. Na kweli kama ulivyoona uwanja umefurika na uwanja mpaka washabiki wengine wamerudi majumbani mwao.
Sasa kuna watu wengine hawaamini kama ni utani ama kwa nia hiyo watu wanataka kutoboa. Hebu toa kwanza kofia tuone vizuri hapa hiyo. Umeona hiyo sehemu hiyo? Yaani msikilizaji, najua unasikiliza lakini utaenda kuiona hii ametobolewa hapa kidogo na msumari. Ilikuwa vurugu, hali ilikuwaje hapa?
Hali ilikuwa tete kidogo. Ilikuwa tete kidogo. Na kweli nikaomba radhi na baadhi ya watu wa Yanga wakanikubalia, yakaisha.
Basi omba radhi tena hapo watu wakusikie. Maana kuna mwingine anakusikilizia ukitoka tu hapo.
Naomba kwa kweli mimi nia yangu ni kujaza uwanja wa Simba ujae tuweze kuwafunga wale jamaa, sababu jamaa ni mabingwa mara 5 mfululizo. Nilikuwa nia yangu tu fanikiwa kujaza ule uwanja. Sisi silaha yetu kubwa ni washabiki, ndio silaha yetu kubwa,
Kwa hiyo ahadi zako ulizozitoa hizo hata zisipotimia ni kwa ajili ya kuhamasisha hamasisha. Umesema Liverpool nayo isiposhinda umwagiwe kinyesi.
sio Simba. Hiyo mimi nimeomba nitachotea mwenyewe mwenyewe kwa sababu nina guarantee ya ubingwa.
Utawachotea. Kwa hiyo hiyo itafanyika kweli.
Hiyo nawachotea.
Fahad Yakobi. Mzee Uchachu umemwona mwanao anasema tena mbele ya
Mimi nakwambia,
Hiyo mimi nawachotea.
bibi hapa.
sikiliza nikwambie bwana.
Msikilize mzee.
Mpira bwana mwanangu, huwezi ukatilia guarantee. Lakini sasa huyu anapotilia guarantee mpira, mimi mwenyewe make napata shock. Napata shock. Mwana nimeshtuka kama leo nimekuja kwake pale kuja kuona kabla mimi sijafika sijaikuta ile vurugu.
Unashtuka. Vurugu.
Maana kwa nimekuta ile vurugu, mwana maana sijui niseme nini. Ama leo mtu anachukua ahadi kumweka mkewe.
Hiyo ya mke nayo inakuwaje hiyo?
Umeona? Inakuwaje mtu leo unakuwa mambo ya mpira unasema unamchukua mke wako unasema unamwambia kwamba bwana mimi nikifungwa, umeona bwana, mke wangu chukua, au mkifungwa mimi leo nyumba yangu chukua.
Mke wangu chukua.
Mambo gani? Au leo unatoa ahadi ya kutembea uchi kama kuna jamaa mmoja wa Yanga kasema kutoka yuko Sinza, si yuko Mburahati kwamba Simba akishinda mimi navua nguo natembea uchi.
Na watu
Jamani, katika mambo ya kimichezo mambo tusifikie ahadi kama hizo.
Wewe ulishaona mtu akatimiza ahadi yoyote?
Baba nasema hata kama na mimi nishawahi kuona
Buchachu, katika ushabiki wako, maisha yako ya ushabiki. Mtu aliyetoa ahadi gani?
mwaka 73 mwa kuna mtu na mkewe kutoka Buguruni tuliwafunga Yanga goli moja, tena alifunga goli nani Haidari na Haidari Abedi, tuliwafunga Yanga goli moja. Kuna mtu katoa ahadi, huyo kaika nadhiri, nadhiri lazima uitimize. Umeona huyo mtu kaika nadhiri yeye na mkewe, kama nikiwafunga Yanga anatoka nyumbani, anatoka nyumbani uchi yeye na mke wake, wametoka uchi kutoka Buguruni, umeona bwana, mpaka klabu ya Simba.
Usiguse guse, Makubwa. Da.
Kufika pale klabu ya Simba akaambiwa jamani, niacheni. Akaambia niacheni. Hii mimi nimeweka nadhiri mimi na mke wangu kwamba tukafunga Yanga na kuja uchi. Basi kufika pale bwana, kaja na nguo zake, umeona bwana, akahifadhiwa kwenye chumba akavaa. Na kuna mwana wa chama mmoja wa Simba Magomeni alikaa wiki nzima juu anapandishiwa chakula, na hiyo watu wanajua habari hizi. Umeona bwana, Mwembeni kakaa mpaka wakaja usalama Ngambia bwana, sasa ubingwa simshachukua bwana, shuka juu. Sasa mimi sishuki hapa. Umeona bwana, paka Simba achukua ubingwa. Na tukachukua ubingwa.
Akashuka.
Akashuka. Na kuna mwanachama wetu mmoja tulimpoteza sehemu za Tabora. Umeona, baada ya kufungwa mwana Simba sijui mechi ngapi sikumbuki, akajitia kwenye pipa la maji ya moto na akafa.
Kwa hiyo unawaambiaje vijana juu ya ushabiki wa ahadi?
Wasifikie ahadi kama hizo sasa.
Fahad, umesikia?
Umeona bwana, hata mwanangu Fahad mimi namkataa.
Nimesikia.
Kwa hiyo kuanzia leo utoe ahadi.
Umeona? Aombe radhi. Hata leo tuko TBC hapa, aombe radhi kwa wanachama wa michezo wote, hizi ahadi bwana.
Oh. Fahad, omba radhi kwanza.
Omba radhi kwa.
Ndio tuendelee hapa.
Lakini sijafungwa.
Ah, wewe ni mbishi.
Umawe mbishi.
Fahad, wewe ni mbishi, omba radhi.
Hatujafungwa Simba.
Watu watakuja kukutoboa macho.
Sasa hivi off time.
Ah, kwa sababu game nyingine haijaendelea, haija. Ah, kwa mchezo huo wa kwanza kwanza.
Upi?
Huu wa kwanza uliochezwa.
Sasa kwani tumefungwa?
Wewe umesema hata ikitoka sare. Si imetoka sare?
Sishakwambia kwamba ile tulikuwa tunahamasisha shabiki tu wajae.
Mkasuluhu. Sasa mzee anakuambia bwana uombe lazima masuala yako ya ahadi hayo watu watakuja kukufanya kitu kibaya.
Naomba wadau wa soka wote duniani waweze kunisamehe kwa kutoa ahadi yangu ile.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.